Guys, hello my people. Ni siku ingine njema, nimewasalimia sana. Tunazo baraka mingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yes, nawapenda sana na ningependa sana tuweze kushirikiana vyema, na ni vyema tuweze kuelewana, na bado ni vizuri tuweze you understand the language because for now, kusema kweli, I'm here again because I'm not happy just because of one person, just one person. Yesterday nilikuwa live, na before niingie live, I can remember very well nilikuwa nime upload video YouTube na mkaweza kuwatch. Thank you very much. Although nilikuwa nimekosea namba ya mwisho pale, nikaweka mwisho pale 2 instead of 3. Now na nikaweza kueleza jina yangu ni Duncan Wanyoike Wambui, but I'm grateful because I know hakuna watu walikuwa wameweka pesa kwa hiyo namba, because first of all they have to confirm my name because nilikuwa nimewaambia jina yangu. Now right now niko hapa kwa sababu ya mtu mmoja, sijui ni vile hakuelewa yale maneno niliweza kutumia wakati nilikuwa na record hii video, hiyo video. When I was recording the video you watched previously, I said you contribute willingly. I said you contribute willingly. Now the problem is there is this lady who is called Aisha Omar. Ameniongelesha matope kwa comment na sikufurahia because you people, you know very well sijapigia mtu nikamwambia weka pesa, na nikasema vizuri ni kujitolea, si deni. Now I don't know the reason why this Aisha Omar, anaitwa Aisha Omar. Mimi husoma comments sana guys, after nimeweka video. Ni vizuri kusoma comments ndio uweze kuelewa ni wapi umefanya makosa ama ni wapi umekosea mtu. Sasa mimi kulingana na vile ile video niliweka na ile lugha nilitumia pale, nilisema contribute willingly. But this lady fans, ningependa mnisaidie kumwambia awache kuniongelesha matope ama kuniongelesha lugha inakaa kama ya matusi, because kuna comment yake inasema ati tukue na aibu, mimi na nani? Na mimi sikuangi used sana kuingia live niambie watu nichangie, ni ngumu sana. Sasa kuna comment yake nimesoma hapo, anasema ati tukue na aibu, ati kila saa tunasema support, support, support. Yet I said support, it's true. But did I call you and tell you I haven't received your M-Pesa message? And then did I explain very well hii pesa ni ya nini, naomba nisaidiwe? Nilieleza vizuri nikaambia watu mimi niko hapo nikiomba usaidizi wa, yani support, watu waweze kunisupport niweze kujumuika na kina Senior Dave kwa zile mission wanaenda, because I don't have money, na nikaeleza pesa ni za nini. Nikasema pesa ni kwa sababu barabarani, okay, uanzie na fare, nauli kwenda na kurudi. Haya, Kuna matumizi ya njiani. Mimi ni binadamu, ujue mimi si robot, ati nitaenda tu hivi tu ati nikikalia kiti ya basi, ati sina matumizi. Nikaeleza vizuri kuna kwenda ule na unywe na ulale. Na nikaeleza vizuri kwamba pale sijui nitakaa siku ngapi na lazima nikuwe natumia pesa, na pahali pa kulala pia ni pesa. So nikajiomba, nikasema niko mbele yenu, najiomba si kulazimisha. So nikaweka neno willingly, nisaidie willingly, niweze kujumuika na zile shughuli za kusaidia Senior Dave. Na pia pale mwanzo mwanzo nikasema niliingia live kusema hivi ama niliweka live kusema hivi because watu wengi sana walicomment kwa video yangu, na wengine wakapiga simu, wengine wakanitext WhatsApp, na wengine kwa comments wakaniambia ingia live tutachanga. Wakaniambia vizuri kabisa, Ndolo ingia live tutakuchangia. Mi sina shida because I know watu hukosa pesa. Maybe ni wawili watano walisema ingia, maybe they are comfortable ama mfuko yao iko sawa, lakini wengine hawana pesa, na mimi sina shida because hata mimi hukosa pesa na mwingine pia hukosa pesa. Unaona? Now the problem is kuna huyu madam fans, ningependa tu mumwambie awache kuniongelesha matope ama kucomment kwa video yangu matope. Because when someone is telling you ati kueni na aibu, ati kila saa support, support, support. How many times did I tell you to support me? Aisha Omar, you are doing very wrong to me. Na mimi sijakuambia nichangie. Of which afadhali ungeongea hivyo ukiwa umechanga, uulize ni how much as per now imekuwa contributed. Now unaniongelesha matope, unaniharibu roho, na mimi pesa si ati ilikuwa niweke kwa mfuko yangu kwa matumizi yangu. Na hii si starehe mi inaenda. Actually ni vitu very dangerous. We are going for a very dangerous mission. And then unaanza kuniambia ati kueni na aibu, unasema usapotiwe. Kwani nilikuwa nafaa kusema nini surely? Aisha Omar, I'm asking you. Nilikuwa nafaa kusema namna gani? So mi niko mbele yenu fans, nikiwaomba tu, badala ya kunitusi ama kuniongelesha matope, I was not there to tell people to support me, niweke pesa kwa mfuko, niende nikatumie kwa mahitaji yangu. Then umeanza kuniharibu roho. Why? Ni kukosea niliwahi kukosea, ama mi niko na deni yako, ama niliwahi kupigia simu nikakwambia support, ama nikakupigia simu nikakwambia sijapokea ujumbe wa M-Pesa kwamba umenitumia, hujanitumia, ama ni kwa nini unaniongelesha matope? Actually you are doing very wrong. Na mimi niliwaambia vizuri pale kwa ile video, ile pesa yote mtaweza kutuma, nitawasomea idadi niwaeleze kama imefika target ya kutimiza haja yangu ya kwenda kusaidia Senior Dave kwa zile shughuli ambazo ako nazo saa hii. Sasa shida yangu ni kwa nini unaniongelesha matope? Mimi ndio nilisema nataka kwenda cha lazima, ama ni fans walisema Ndolo kuwa hapo? Kwa nini unaharibu roho yangu? Na nilisema vizuri pale vizuri, kama pesa haitatosha ikifika kiwango ambacho haitakuwa ati inaweza timiza haja ya zile shughuli, mimi nitaweza kutembea kwa ofisi ya Senior Dave niwaambie niliweza kupokea hii kiwango kidogo, alafu waweze kujua vile wataongeza kwa yenye wako nayo, waende shughuli zao. Na ndiposa nikawaeleza, Mimi sitaki kuwa mzigo kwa Senior Dave, manake ako na shida na anahitaji usaidizi. Sasa guys, the reason why I'm here, I was very willingly kuingia live tena niwaambie watu pesa haijatosha, and at the same time you help me to ask Aisha Omar to stop commenting those bad comments kwa video yangu, manake ni kuniharibu roho. And mimi I was there niende nikajitolee kwa hali kujitoa mimi mwenyewe. Pesa ni ya matumizi, ndio niweze kufika pale na niweze kutimiza vile fans ombi lao walikuwa wameniomba kama mimi niende nikafanye jambo moja mbili, at least niweze kusaidia Senior Dave. But now imekuwa sasa ni kama matusi. Aisha Omar hujanifurahisha. Mi husoma message nini comments sana, ndio at least niweze kuapologize kwa mtu ambaye nimekosea. Sijui nilikosea wapi kusema contribute willingly ama kusema na hizi shughuli naenda kujumuika na shughuli za kina Senior Dave. Now sasa niko hapa niweze kueleza watu hizi shughuli huenda zikawa mimi sitaweza kujumuika. Sana sana sitasema ati ni Aisha Omar amezuia, but sijaweza kupata idadi ambayo itaweza kunisaidia kufika pale na kutimiza shughuli ambazo nilikuwa natarajia. Now niliingia live. Yes, hello. Njema njema.
Hii nyumba inalipishwaje?
Oh, hiyo nyumba iko hapo next. Wewe ndio unahitaji? Kuna vitu zimewekwa ndani?
Mayai.
Haina vitu ndani. So umeona imekutosha?
Eh.
Aha. So hebu kidogo nikuje, wait kidogo. Hiyo nyumba inapangwa ni 25, deposit ya 25 na sasa kuna ile agreement tuna lakini maji na stima ni kando. Inakujanga sasa tuna share janga stima na maji inakuja kama 500. So inawekangwa pale. Rĩu he mawatho ũbatiĩ kũrũmĩrĩra ndũgagĩũke gũtuĩka rough kũrĩ andũ atarĩ ndũkũra nuisance. Yeah. Ũrĩa ndoa one rĩ, wakora kwĩ mũndũ rĩ, ndagakĩhũrwo ũcio nĩwe mũkwaria nake. Sawa, asante sana. Sawa. So guys, poleni sana. Kuna watu walikuwa wanauliza vacant kwa neighbor yangu hapo. Then as we are going on, nilikuwa nataka niwajulishe the amount mimi niliweza kuingia live nika collect. Haijafika hata 2K. Haijafika hata 2K. Na kama binadamu niliwaeleza lazima kuwe na matumizi. So nikaona hii 2K muelewe tu haiwezi tosha safari, kula, kwenda na kurudi, kula na kunywa, matumizi ya njiani yani, na kulipa nyumba ya kulala na hujui mtakaa siku ngapi. So I'm here to record this video because kuna vita ambazo huanga zinajitokeza baadaye. Ndolo collected our money na kutimiza zile shughuli ambazo alikuwa ametueleza tukimpea pesa ataweza. Safari ya kwenda Mombasa, kwenda na kurudi, Na matumizi ya njiani na kwenda ule na unywe na kulipa nyumba ya kulala na hujui utakaa siku ngapi. 2K surely, be very fair, haiwezi make. So nimekuwa nimegojea kama watu wataweka pesa cause walikuwa wameniambia wataweka pesa. Manake pale inaweza enda hata 15K hata beyond, hujui itakaa siku ngapi. Na nikakwambia vizuri, sitaki kwenda kuwa nikuwe mzigo kwa ule mtoto wenyewe na ako na shida tayari, na mimi naenda kujitoa mimi mwenyewe nikamsaidia. So guys, I'm not disappointing you guys, but just to inform you, nilipata pesa less up to date, less than 2K, less than 2K. So kama Senior Dave wataweza kwenda, don't blame me kwa kutojoin ile mission, because right now I cannot even call them, because kujoin ile mission sasa lazima ukuwe umejielewa vizuri mfuko, na mimi sina shida kwa afya, saa hii mimi niko sawa, so I'm very ready to join them, but sina vita na kuwa ati sijachangiwa, because I know you people, you have a lot to do with your money. But don't forget to stop Aisha Omar kuniongelesha matope, kuniambia ati sina aibu. Sasa kuambia mtu surely ati hana aibu. Mimi Aisha Omar hatujaipigiana simu, sijai kwa kudai kitu. Hii kitu ilikuwa ni request, ni fans wali request niende, na wao ndio walisema niingie live nichangiwe niende. Na kukosa pesa kwa watu vile wamekosa pesa ya kunitumia haikuwa ni deni ati mimi na wadai. So I don't know the reason why Aisha Omar, you are talking shit to me. You are not doing good. Na kama kuna jambo lolote niliwahi kukosea ama tukapigiana simu mimi nikakuongelesha matope ama ukanitext nikakujibu matope, I'm very sorry. Nasema mbele ya fans. Lakini I'm very sure mimi hatujaiongea, sijai kutext. So I don't know the reason why unaniharibu roho yangu. Kwa nini? Kwa nini? Surely mtu kukuambia ati hauna aibu. Okay, anyway, fans, I'm good. It's only that person amenifanya nikuwe na hiyo kitu naona nikiongea nikiwa nayo, because unafaa kuwa makini sana wakati una text ama una comment ama unapigia mtu simu na hajakudai kitu, na hii pesa si ya raha. So guys, the reason why I won't go hizo mission is because I'm not financially stable. I was waiting for those who said they will contribute after ile live nilikuwa, na siko hapo kuwadai because si deni, sio deni. So naomba msamaha kama niliwakosea, na at the same time naomba msamaha kwa yale yote nimefanya, basi kuambia watu nichangieni niweze kujumuika na shughuli za Senior Dave. Otherwise I'm good, na nilikuwa nimejitolea sana, na hata sasa niko na hiyo mapenzi, but understand me fans, understand me. Bye bye, nawapenda, sina chuki na mimi na sina vita na nyinyi. Sitaki nijibu Aisha Omar vibaya, nimewatuma kwake, mueleze tafadhali aache kuniongelesha vibaya mimi nikiwa Ndolo, na aweze kuelezwa fans ndio walini request but pesa ikakosekana. Aache kunichukia kwa kukosa pesa ya kwenda kwa zile shughuli za kusaidia Senior Dave, because that is not good. Thank you fans, bye bye, love you so much. Na kwa wale ambao niwaambie tena tu hamjaweza kucontribute, hamjaweza kusubscribe kwa channel yangu, I'm still asking you to subscribe to my channel, like and share. Don't mind hiyo mood niko nayo tu, mi huachilia mambo haraka. Next video sitakuwa na hiyo. I'm good. Thank you. Na utanisaidia sana kumweleza asitusiwe, naomba asitusiwe na asiongeleshe matope, but aambiwe ni makosa ama mueleze tu awajibu kama ndiwa imfanyia kitu mbaya. Asante sana. Love you so much guys. Still with you. All the best. Thank you guys. Na poleni kama sijawatajia, I have less than 2000 guys. Bye bye. Until next time, we wish Senior Dave and the team yenye inaenda kwa hizo rescue all the best, kwa sababu mimi sijaweza kupokea idadi ambayo inaweza kutimiza zile shughuli. Na kama kuna mtu ambaye ametuma pesa, tafadhali comment hapo useme ulituma ngapi, ndio hii siwe vita kwangu mimi na watu wakisema nilitumiwa pesa za kutimiza zile shughuli but hazikutimia. Asante sana. Bye bye fans. Love you so much. Don't forget to subscribe, like and share. We are still moving on and we have a lot of to do. Na mambo ni mingi. Thank you very much. Mwah.